Bishop umesema ya kwamba tukubali makosa na kuomba msamaha. Hakuna mtu malaika. We are all human beings with the weaknesses that goes with the human beings. If we make mistakes along the way and you realize you have made a mistake, you admit you have made a mistake, ask for forgiveness, correct that mistake, and you become a better person. You cannot insist on doing a wrong thing so that uonekane wewe ni shujaa sana. Wewe ukiona pahali umefanya makosa, unakubali. Sisi, to the run up to the last general election, we made many mistakes. Tukaingilia wengine, tukatusi wengine, tukakemea wengine, tukakosea wengine heshima. Baadaye kuketi chini tukaona tulifanya makosa. Mimi mwenyewe nikasema tusamehe. And we admit where we have made mistakes and we ask for forgiveness. And if you don't ask for forgiveness, utabeba mzigo mkubwa sana. And once you ask for forgiveness, your heart becomes lighter and you are able to digest other things and be able to move on. And I would like to ask our security officers from the DCI, please don't take us back to where we came from. The use of the criminal justice system to manage politics made the fourth administration very unpopular. It doesn't make sense to harass Gakuya and Mejja Donk for no reason because of politics. Arresting them, confiscating their phones, intimidating them. Those things imepitwa na wakati. I want to ask our investigative agencies to be professional and to deal with crime in accordance with the law. And all our officers should have four sets of laws to guide them. First and foremost, the Kenya Constitution. Number two, the Penal Code, Cap 63. Number three, the Criminal Procedure Code, CPC, Cap 75. And the Evidence Act, Cap 80. If you use those four laws, you will remain very professional. Officers who are misused in the fourth administration to harass everybody. And by the way, for those who are harassing those two members of parliament, harassment of elected leaders is counterproductive. It makes them very popular. So wewe ukifikiria unawahangaisha, kuwashikashika kila Friday, kuwasukuma, kuwahangaisha, you make them very popular. Huyu Mejja Donk kutoa yeye hapa Embakasi Central si ni kibarua? Si ni kibarua? Yes. Don't harass elected leaders. Don't be misused to engage in politics. Just do your work. We have enough problems ya crime katika jiji la Nairobi and also in the country. Deal with the criminals who have committed crimes against the people of Kenya. Leave elected leaders alone to do their politics. And that is the way it should be. And I would like to ask our security officers from the DCI, please don't take us back to where we came from. The use of the criminal justice system to manage politics made the fourth administration very unpopular. It doesn't make sense to harass Gakuya and Mejja Donk for no reason because of politics. Arresting them, confiscating their phones, intimidating them. Those things imepitwa na wakati. I want to ask our investigative agencies to be professional and to deal with crime in accordance with the law. And all our officers should have four sets of laws to guide them. First and foremost, the Kenya Constitution. Number two, the Penal Code, Cap 63. Number three, the Criminal Procedure Code, CPC, Cap 75. And the Evidence Act, Cap 80. If you use those four laws, you will remain very professional. Officers who are misused in the fourth administration to harass everybody. And by the way, for those who are harassing those two members of parliament, harassment of elected leaders is counterproductive.
It makes them very popular. So wewe ukifikiria unawahangaisha, kuwashikashika kila Friday, kuwasukuma, kuwahangaisha, you make them very popular. Huyu Mejja Donk kutoa yeye hapa Embakasi Central si ni kibarua? Si ni kibarua? Yes. Don't harass elected leaders. Don't be misused to engage in politics. Just do your work. We have enough problems ya crime katika jiji la Nairobi and also in the country. Deal with the criminals who have committed crimes against the people of Kenya. Leave elected leaders alone to do their politics. And that is the way it should be. Askofu wetu Ruben kutoka Malindi, umesema mambo manne ya maana sana. And I think umetugusa sana kama viongozi. Ya kwanza umetuambia vizuri sana, tusikize kila mtu, hata yule ako chini. Ako na kitu tu anaweza sema, hata akiwa mnyonge, hata akiwa hana jicho moja, hata kama mguu yake ilivunjika, bora tu ako na masikio mbili na ako na akili katikati ya masikio, kuna kakitu anaweza sema, umsikize. Mimi naambia viongozi, sikizeni ground. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli, kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Nakuambia hawa, msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Hiyo ni kuambia ukweli ama ni kuwatisha? Tuendelee kuambia. Bishop mwenyewe amesema hapa, good leadership is listening to the people. Listen to them because hao ndio unaongoza, na ni muhimu ujue vile wanataka kuongozwa na uwasikize vile wanaona. Na watu si wadawazimu, watu ni watu. And therefore I want to encourage leaders in the country, please listen to the people. Bishop umesema mzuri, mimi nasemanga ukweli, and many people have a problem with me because for a long time watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya. Mimi Mungu anisaidie niendelee kuongea ukweli, kwa sababu ukweli ndio wa kudumu. Tena watu wa Kenya wamerefuka sana. You can no longer cheat the people of Kenya. People of Kenya are very intelligent. They know everything. Hii mtandao imechanua watu zaidi. Wanaelewa kila kitu. So the time for cheating Kenyans is over. So mimi nimealign with the people of Kenya. Mimi nasemanga ukweli mtupu. Kama unipendi kwa sababu ya hiyo, there is nothing I can do. Unisamehe. Because ukweli ni kitu ya maana sana na iko kwa Biblia. So tuendelee kusema ukweli na tuendelee kusikiza watu.
Tulisema siasa ya madharau, siasa ya kukosania heshima, siasa ya intimidation, siasa ya abduction. Tulifanya campaign tukisema it will be a thing of the past. Abduction bado zinaendelea, intimidation bado zinaendelea. Even I stand here, kama vile nasimama hapa hapa mbele yenu, simu yangu na ya Mheshimiwa Gakuya haijawahi rudishwa. DCI wameikalia and they are not using, kuweka tu hapo watutishe. Court order tumepata, waturudishie simu. Wamekataa kuheshimu court order. Wakati tulikuwa ile serikali ingine, wewe na your boss mlikuwa mnasema court order itakuwa kitu itakuwa inaheshimiwa. Tumekaa tu tunaangalia ati court order zinapeanwa, sasa hakuna mtu anaheshimu. Tunaangalia tu. Your Excellency, sio kukosa heshima. Nimesikia Bishop amesema, si ametuhubiria akasema hata kama mtu kadogo kanaweza kuwa na ka advice kadogo na kazuri. Yeah. So hiyo maneno ya kukosa kuheshimu court order, abduction na intimidation lazima tumalize.
Lazima tumalize. Kama hazitaisha, watu walitoka kwa serikali polepole, ila wakati ingine hata saa hii naona tu hiyo mtindo ikienda, naona tu hiyo ikienda, because mimi I don't believe ati hii serikali ndio nilichagua, ati mimi inaninyang'anya simu, naenda nachukua court order, wanirudishie simu, wanakataa. Hiyo department ya DCI, kuna department iko hapo, Director of Operation. Your Excellency, that department needs, they need to behave. Kama haitaangaliwa, huyo mwenye amesimamia Director of Operation, Director of Operation anafaa aangaliwe na ajue kazi yake ni gani. Maneno ya intimidation. Your Excellency, juzi tulipata miili mingi hapa. Umesikia familia na imekuwa kwa gazeti. Ati familia wanakuwa intimidated mpaka wanahama Nairobi. Mtu mtoto yake amekufa, ametupwa kwa dump site, anatafuta mwili wafanye DNA wajue kama mtoto ni wao. Tena ndio hii DCI ina intimidate. Ati familia inapotea, hawataki sasa kufuata mwili yao. What is this? Niseme Your Excellency, wakati ulikuwa hapa, watu hapa Kayole hasa wenye wamekuwa pande ya mto bado wanaendelea kulia kwa sababu wengine walikuwa na title, wengine walikuwa wanalipa rate kwa county government, wengine mpaka building zao zilikuwa approved na county government. Wakati tulikuwa tunafanya campaign, mnakumbuka vizuri, hata hapa nje ya kanisa mlisimama na mkasema hakutawahi kuwa na demolitions tena or any kuhamisha watu makwao bila kuwaonyesha ni wapi wanaenda kuishi. Hawa watu walipewa 10,000 10,000, na sio wote, nimefuata nikapata ni wachache sana walipata. Hao watu bado saa hii nikitembea na hapa chini usiku, watu wengi bado wanalala kwa magari, wanalala nje kwa vibanda hapo, kwa sababu mpaka ile 10,000 haigetosha kulipa. Nilikuwa nashangaa haraka ilikuwa ya nini ya kubomoa hizi manyumba, kwa sababu kama tulikuwa tupande miti mpaka wa leo hakuna mti hata moja imepandwa, imekaa tu. Hawa watu wenye walikuwa wanaishi hapo, hii serikali tulikuwa tunasema tunajenga nyumba affordable housing. Mimi kulingana na akili yangu nilikuwa nafikiria ati hao watu wakati watakuwa wanahamishwa watapelekwa kwa nyumba moja ya hizo affordable housing, lakini nyumba tunajenga, lakini tuliwaacha nje. So Bwana Deputy President, ukifika mbele wakati mnaenda cabinet, kumbuka hawa watu wa Nairobi sana sana wenye walikuwa kwa riparian wanaumia na maisha ni ngumu, na sijui kama kwenu ni ngumu. Nyinyi wenye mko hapa maisha ni ngumu. Kama nyinyi mko hapa na mko na mahali ya kuishi, na wale wenye wamebomolewa pale. Yeah? Your Excellency, watu wanaumia.
The politics of deceit and conmanship in this country, the same way my brother Major Don said, zimepitwa na wakati, na raia na kanisa hawataki hiyo maneno. Aliyesamehewa na aliyesaidiwa wakati aliteswa, si muhula wa kwanza, ni muhula wa pili wa 2017 mpaka 2022. Tafadhali asiguse mtoto yetu ya mlima anaitwa Rigathi Gachagua, hana deni ya mtu. Tuliwasamehea na tukawaombea na mtoto wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na Mungu akawasamehea hata kule Hague. Kenya mzima, kanisa na kila mtu akasimama na nyinyi. Ukateswa na mtoto wetu Uhuru Kenyatta, tukaamua tuache mtoto wetu Uhuru Kenyatta aki mbele ya Mwenyezi Mungu, tukasimama na wewe Man to man mpaka ukafanywa rais wa Kenya. Ukaapa na ukasema, I will never oppress anybody, not Major Don, not General Gakuya, not Rigathi Gachagua, not Cate Waruguru, not Wamaua, not nobody. Mimi nimesamehea kila mtu na nimewachia Mungu. Simu ya Major Don na Mheshimiwa General Gakuya waache kushinda wakisumbuliwa. Gen Z ni ya Mungu na iko kwa Biblia. Mtu ambie pasta yake amsomee verse ya Gen Z. Na kwa hivyo ndugu zetu waache kukua victimized because of their association with the deputy president. We stood by you. The Honorable Rigathi Gachagua was victimized by our brother, who we have also forgiven, just like that verse I have read 77 times, and we have pleaded for his forgiveness. Na sisi tumeendelea. Kuna wale wachache ambao wanakaa this wicked servant, ambao kazi yao ni kushindanga huku wakizurura. And so me, I want to ask the church, please remember, any man can be a liar. That does not exclude any leader. The 7 offices we hold accountable in the constitution. Anybody can be a liar, but Jehovah is not a liar. Kwa hivyo, Your Excellency Deputy President, kanyanga barabara katikati, vile tulisimama na William Ruto, tutasimama na wewe kwa maombi, kwa kura, kwa mapenzi, kukutia nguvu na kila mama aliye hapa. Ukiombea bwanako na watoto, ongeza jina ya Rigathi Gachagua.
Kama mnavyoona, kuna watu viongozi ambao wanaenda hapa na pale wakimkashifu Deputy President. Kama wakili wao niwaambie, Article 148 ya katiba yetu inasema the president and the deputy president are elected on one ticket. Tikiti moja. They are elected on one ticket. They are Siamese twins. They are Siamese twins. Gutire wada na wa mugongo. They are held together. Na kwa hivyo niambie viongozi wengine hapa, you cannot disparage the deputy president and at the same time you say you are supporting Dr. William Samoei Ruto. That's a fallacy. Hiyo ni uongo, lazima tuambie watu ukweli. Hao wameshikana hapa kwa hapa. Na nikwambie Your Excellency, even hii wakati tulikuwa na mambo ya kusema ati oh, Gachagua must be impeached, His Excellency Dr. William Samoei Ruto alisimama na wewe na akaambia wabunge wote, I have 100% confidence with Rigathi Gachagua. Na hiyo mambo unapanga hiyo kwendeni. There's no agenda for impeaching you. The president has stood with you. And what I want to ask you kindly as a leader from the Masema Mountain, tuko na mambo ambayo tukitaka uangalie, and I request you, do not be distracted. Our people are waiting for development. They want the roads which have been stored from the previous government to be finished. They want the price of coffee and tea to go up. They want our young men and women who are unemployed to get jobs. They want us to do the right things so at least in 2027 we can come back and account to our people on what you have done. Mine is to encourage you. Move forward, Rigathi Gachagua. Thank you so much. Asanteni sana, God bariki. Tukiangazia vizuri, Riggy G has been put on trial. The crime he has committed is a crime of bringing the people of the mountain together so that we can be able to lobby for development in our areas. Your Excellency Rigathi Gachagua, I want to tell you this. If you are guilty, I'm also guilty. Kwa sababu Rigathi Gachagua haulizi watu washikane ajisaidie wewe mwenyewe. Anatuambia tushikane ili tuangalie mambo ya mlima, tuangalie watu wa biashara, tuangalie mambo ya maji, tuangalie mambo ya barabara ambazo hazijaisha, tuangalie mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya maziwa, makadamia na kila kitu chote ambayo mlima inatengeneza. Your Excellency, if you are guilty, I want to pay your penalty. If you are guilty, I want to pay your penalty.
Your Excellency the Deputy President, endelea kufanya kama ulivyoamrishwa na watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya. Ulizunguka kila kona. Wachana na hawa watu ambao wanatembea kila wakati wakiongea mambo ambaye hatujui ni akina nani wametumana. Na kama tungekuwa Kiambu, ningekuwa nimeuliza watu wa Kiambu kama ni wao wametuma Kimani Ichung'wah. Ile kiti amepewa ni kubwa ya kutuleta pamoja ndio tu support agenda ya serikali. Lakini the same people wanatakiwa wafanye kazi na wao, na waambie haja ya kushikilia business ya serikali, ndio hao anaenda akitusi na akikanyanga. Na nataka kusema hakuna pahali anaenda. Your Excellency, hao tuachie tudeal na wao. Siku ile ingine ilikuwa Mwangi Kiunjuri. Nikamjibu, saa hii amenyamaza. Saa hii sasa tuko na Kimani Ichung'wah ati the leader of majority. Nataka kumwambia hiyo malingo ako nayo na kisugu mingi, hakuna change inaleta kwa hii economy. Kama kazi si kushikanisha watu, tujue venye tutainua akina mama boga, watu wa boda na wale wengine wote kulingana na venye tulisema wakati tulikuwa tunatafuta kura. Lakini I want to talk to the president. Your Excellency, I remember one of the Saturday that you called us at the State House immediately after the tour of Murang'a County. And I remember amongst the many things that we discussed there, uliambia wenye walikuwa na impeachment ya Gachagua that hiyo maneno hutaki kusikia na ikome na ikome na ikakoma. Meaning, these are your people. Na ukiwaambia wanawacha. Does it mean saa hii tena kuna genge ingine ikiongozwa na the leader of majority yenye umeamusha ndio sasa iende ikisema Gachagua ni tribalist, Gachagua ako hivi, Gachagua ako vile? Bas, ongea. Kama wakati huo mwingine uliongea na hiyo ikaisha na ikakwamia hapo, kwa nini huongei? Na ndio unaona Kimani Ichung'wah anaongea in front of you. Tulimuona kule Bungoma, tukamuona kule Kisumu, Rongai tulimsikia the other day. Juzi alikuwa kule Murang'a Mathioya, na maneno ni ile ile. Kwani huyu mwanaume anafikiri yako na nini wanaume wale wengine, especially the deputy president hana? Ndio kila wakati ni kukemea, kukemea, kukemea. Na akienda zaidi tutatuma wamama. Askofu, unajua wamama ndio wanajuanga siri za wanaume, kwa sababu sisi ndio tuko nao kwa nyumba, mpaka kwa bedroom tuko na wao. Tutatuma wamama kiasi kutoka Murang'a, wengine wa Kiambu, ndio waandamane na huyu nyokavi wake, tuangaliliwe Kimani Ichung'wah ni nini ako naye amezidi wale wengine, ndio ongoze kila wakati ni matusi. Huu ni mwanaume wa aina gani? We do not know men na maneno ya matusi. Tunajua wanaume na kwenda kushughulikia familia na kuangalia mambo ingine. So we want to speak in one voice. Na if we are to echo His Excellency the Deputy President, na hata deputy ameitikia ati hii ni serikali broad based, kuleta kila mtu ndani ndio tufanyie watu kazi na tuongee na sauti moja. Bas nyumba yake haiko sawa. Kama ni leader of majority mwenye anaenda kutusi na kusema wengine wawe isolated na watoke kwa hii serikali, basi ni kuonyesha mwenye anatumia kule bunge si mtu anajua venye anafanya. Mimi nataka kusema wacheni tufanye kazi pamoja, wacheni tutembee pamoja. Ule upendo Kristo aliacha kwa kanisa, wacha huo Ukristo utembee pahali popote tuko, kule nyumbani na kila pahali popote tunafanya kazi.
Wenzangu wamezungumzia mambo ya kiongozi wa wengi katika bunge ndugu yetu Kimani Ichung'wah, ambaye amekuwa akitembea kila endapo anaenda kumtusi naibu rais. Mimi nataka nimuombe kwa unyenyekevu sana, kwa sababu tuko kanisani. Tafadhali ndugu yetu Kimani Ichung'wah, wacha yale matusi ambayo umetusi naibu rais yatoshe. Tafadhali tunakuomba tukiwa hapa katika madhabahu Kayole, wacha kumtukana naibu rais tena, maanake tunashindwa. Unajua Waswahili wanasema akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Sasa tunashindwa kama unamtusi namna hii na mambo yakiendelea endelea itakuwaje? Tunamsihi ndugu yetu, tafadhali wacha kumtusi tena naibu rais. Please be and let the deputy president be. Kila mtu afanye kazi yake. Tafadhali, kwa taadhima na heshima kubwa, tunamwomba ndugu yetu yule awachane na kumchapa na kumtusi naibu rais.